Tafsiri ya maisha yote unayo wewe, ni jukumu langu kuhakikisha naendana na wewe, isije mwisho ukajificha na moyo wako wewe, tena ni mwiko kubadilisha bebi wangu ni wewe. Mami umenchoma sindano, maana kwangu we huna mfano, sai ruksa kweka patano, kombi yetu izue mkutano, napenda ukiwind your waist, apisi kali shepu yako the best, ukicheka naiona baby face, kweli kweli, wa kipekee ni mimi na wewe. Wakishua pekee ni mimi na wewe.
Nyimbo yangu inaitwa Wa Kipekee.
Inapatikana watu wanaipata wapi? Mtu anataka kuitafuta wa kipekee nisikilize nyumbani, unaipata wapi?
Wanaipataje bwana?
Wa Kipekee bwana, ukitaka kuipata unaingia katika YouTube. YouTube natumia kama Joback, Real Joback, Real Joback, Real ile wa kipekee, Real Joback.
Joback. Ndio.
Yeah, ukiingia unaipata na kazi zangu zote kule utazipata, na katika platform zote pia, sijui Boomplay wapi unanipata katika hiyo hiyo Real Joback.
Okay, poa, tumesikiliza wa kipekee, lakini mwanzo ulituambia kwamba bwana wewe ni mkali sana wa mashup. Mimi naomba tufanye mashup kwanza hapo chap chap, afu tuendelee na vitu vingine.
Ah, masha bwana Joka, mi naomba kwenye kile kipengele chetu kile akina niliu atapiga mashup.
Ndio tunapiga mashup. Au ule wataimba sana, yani anapiga mashup bwana. Si ndio?
Yeah.
Zipo nyingi tu kama 100, ni wewe tu, package zipo nyingi.
Cover me, okay, tutasave muda. Sasa Joka, mi nakuomba nakuomba niruhusu nikupe ile swali bwana.
Naam. Ndio.
Bwana nani? Joshua.
Yes.
Tumpe pale. Akikosa tu anatupigia hiyo mashup yako ambayo umefanya nini?
Nikipata.
Umemuomba.
Okay, poa bwana Joback, kuna mchezo wetu tunachezaga sisi kila mgeni anapokuja hapa, tunaitaga kibomu. Ukiangalia hapa kulia kwangu kuna ubao. Ule ubao kumeandikwa kibomu, Joka and Crown. So kuna maswali tunawapa kwa sababu sisi ni wasomi unajua. Tunafanya UniAwards, uni, wana viewers unajua.
Yeah.
Kwa hiyo swali pale tunaandika, unatoa tu jibu pale unaweka bwana jibu ni hili. Au sio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo ukipata, ukikosa, jibu analo yule anatutazama pale. Yeye ana comment chini bwana, jibu ni hili.
Yeah.
Kwa utaratibu wetu kwamba ni sekunde 30 unarudi kukaa.
Lakini
Maswali ya kichwa.
ya kawaida sana, lakini kabla ya kwenda hapo bwana Joka, mwambie swala zima la Filmika bwana.
Ya kawaida sana, yani mchemsha bongo tu, ni maisha ambayo tunaishi.
Okay.
Mtambulishe, mwambie swala zima la Filmika hapo.
Okay, lakini pia ukiangalia mkononi kwangu bwana hapa, hilo jarida la Filmika ambayo imeandikwa filamu ni biashara, filamu ni ajira,
Yeah.
Ni ajira.
ambayo imetoka 2023, ni toleo la tatu ile. Ukifungua ukurasa wa tatu utakuta ujumbe kutoka kwa mheshimiwa Dr.
Watatu. Dr.
Kiago Kilonzo, katibu mtendaji
Kiago Kilonzo.
Ndio.
bodi ya filamu. Lakini pia hili jarida ndani ukurasa wa 21 ukifungua bwana Joback, kuna taarifa inayohusiana na Uni Awards.
Jarida 21. Yepa.
Okay.
So umeiona hiyo?
Na
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama wana UniAwards na wewe ni mwanafamilia wa UniAwards umeandikwa kwenye hili jarida.
nimeiona. Yeah.
Okay, ukishindwa kulipata je kwa hard copy, kwa hiyo mtazamaji, kwa faida yako ukihitaji soft copy ni rahisi kabisa. Unaweza kutembelea katika tovuti yao ya www.filmboard.go.tz. Huko ndo sehemu sahihi kabisa ambao unaweza kupata jarida hili kwa soft copy.
Okay.
Ni rahisi kabisa, tumekurahisishia kwa sababu siku hizi bwana ulimwengu upo kiganjani. Haina haja mpaka umtafute Joka na shida ya jarida uende bodi ya filamu. Unaweza kuingia tu kwenye tovuti yao, mambo yakawa bom bom.
Na siku hizi mambo ya utandawazi bana.
Kwa hiyo tuna enjoy sisi.
So bwana Joka, naomba umpe swali lake hili hapa. Tamwandikia hapa.
Okay, bwana Joback bwana, nimepokea swali kutoka kwa madam huyu.
Okay.
Swali lenyewe ni rahisi sana. Kwa utaratibu, mimi nitaenda
Naenda kujibu pale.
Subiri akuandikie, alafu uta
kuandika. Nikishamaliza kuandika nitakuja kukaa, utanyuka wewe, tutapishana hapa kipindi narudi. Utaenda kuweka bwana jibu ni hili tu.
kwa una muda mwingi sana kujiandaa.
Au sio? Uko tayari eh?
Nipo tayari.
Tuondoke. Swali letu linasema tishu kubwa zaidi. Tishu kubwa zaidi mwilini ni nini? Au sio? Alafu hapa kumewekewa A, kuna ngozi, B Damu si vingine. Alafu si ini. Au sio?
Unajua maana ya tissue kwa Kiingereza?
Kwa ni organ.
Tissue it's an organ. Organ gani ni kubwa zaidi mwilini?
Kwa hii hapa makabodi utakuja utachukua tupishane hapa, unakuja kujibu, unakuja mfano jibu ni H unawekea tick.
Unaikatiki tu.
Ah, hivyo.
Twende kazi.
Hivyo tu hizi.
Swali ni moja.
Swali ni moja tu hilo. Tunapishana hapa. Twenzetu.
Samia kwa huku.
Okay.
Piga tu tiki yako.
Tishu kubwa zaidi mwilini ni nini?
Bwana.
Tufanye hivi.
Tufanye moyo.
Moyo sukuma damu sio vingine.
Moyo moyo.
Asante.
Okay. Shebana. Joback amejibu kwamba tishu kubwa mwilini ni moyo. Mimi na yeye hatujui, mimi na Crown hatujui, lakini ambaye unafahamu, ambaye unastahili kutoa jibu ni wewe mtazamaji ambaye unatazama hapo UniMedia. Kisha kwenye chini dondosha comment yako kwamba bwana tishu kubwa mwilini ni kitu fulani, au sio?
Yes. Ni nini?
Lakini taratibu wetu Joback nilikupa kwamba kutoka ubaoni pale ukitoa jibu unatuimbia.
Ukikosoa.
Sasa utajua umepata au umekosa mwanangu.
Si mliniambia mpaka kila chuma pale.
Si ndio? Chezetu chuma hicho chenyewe tayari.
Ona nikaja kupenda kwa moyo wangu wote, binti huyo alonifanya nimuote usiku na mchana, nikawa ni kama nimepagawa, sionekani popote. Nikaja kutenda mambo mengi magumu na mazito, ili mradi niwe naye, lakini sasa ninapopagawa naona kama niliachwa mpweke. Nilikuwa na wingi wa mahaba, nilikupenda kinyama, kuku tena sikuwaza kama nitakaza, lakini huonekani mpaka sasa. Nilikuwa na wingi wa mahaba, nilikupenda kinyama, kuku tena sikuwaza kama nitakaza, lakini huonekani mpaka sasa.
Hapo.
Rosella, Rosella, Rosella,
Sikuacha, umeniacha, umeniacha,
ah, Rosella, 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 nashindwa kuamua.
sikuacha, umeniacha.
Ah, Namshukuru Mola kanijalia mrembo wa sura hadi tabia, nina kila sababu ya kujivunia yeah. Yani kila kona umetimia, napenda manukato ukinukia, ukinigusa ndo nazimia yeah. Yani kama ndege na wanaye, tuogele na tupae, kwenye kiota tukakae, mimi nawe uje nikubebe washangae, kwenye kiota tukapae, tukicheza kuchikuchi na hotae, mimi nawe Oh baby, one day, one day, you always tell me one day, oh tell me one day, utakuwa na mimi mpenzi.
One day, one day,
Oh baby, one day, you always tell me one day, oh tell me one day, utakuwa na mimi mpenzi.
one day.
Dikudo omedusa ilivyolonga inakwangua makoko, na yo mijudo mbona ntakufa.
Hey.
Mvua tsunami naliharibu tambiko wawe bana, kwi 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 mimi nitalia ukiniachilia, kwi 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 mimi nitalia. Soko mnavonifanyia, oh my God, oh, I'm crazy for you, oh my God, oh, I'm crazy for you, oh my God, oh, I'm crazy for you, oh my God, oh. Shamba la babu nalima, ufunge miogo na shina, miwe tambalare na milima, kufika kilele lazima. Nipo nyonyo, nipo titi, nimejaa tena lishwa vinono Niko fiti.
Oya. Oya.
Yo, ibana anaitwa Joback, ni mshiriki wa UniAwards
Joshua.
Oho.
2023 kutokea Tasuba. Bana, umetisha sana mwanangu Joback.
Okay. Ndio.
Bwana, watu wa Tasuba hawanaga dogo.
Hiyo ni mashup fulani ya unyama. Kuna muda ulinichanganya, kuna ile kwikwi bana. Mimi naomba irudie kwa niaba yangu.
Au unataka usikie mashapo ya dini?
Ah, Joka.
Itakuwa vizuri pia. Itakuwa vizuri pia kidogo hapa tumuimbie Mungu naye.
Nalikuwa sijiwezi, unyonge ulinielemea, sikuwa na tumaini la mbele kuendelea, imani ilififia, sikuona kabisa kama moja ya nyenzo ilotikisika. Nalikosa tabasamu usoni, ei, tegemeo sikuona maishani, maishani, nikashindwa endelea mbele. Alilofanya ni kwame kule, ulikonitoa ni mbali sana, ukanikomboa na zile lana. Ulikonitoa ni mbali sana, ukanikomboa na shukuru Bwana. Mbali sana, mbali sana, oh, ni mbali sana, nashukuru Bwana.
Mbali sana, mbali sana, mbali sana. Nashukuru Bwana.
Oh, nipishe njia, nipeni nafasi, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi, akaniweka juu ya kinara. Nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi, natamani kuruka nifike kule, nimuinue Mungu kwa mikono yangu, nimweleze kwa kinywa changu mwenyewe kwamba nimefurahi kwa upendo wa Baba.
We.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru tu. Mimi nashukuru kwa kunipenda bila mwisho, sina cha kusema, cha kusema, cha kusema tu.
Najua uelewi Joka. Hivi sina hela.
Mimi nashukuru kwa kunipenda. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
We, kivue.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Aha. Kivue.
Ulichotoka nacho kwa Farao, nakwambia mahali hapa ni patakatifu, hicho kiatu.
Kivue.
Musa hicho kiatu, Musa hicho kiatu.
Kivue. Kivue.
Nataka niseme nawe, nataka nikubariki, nataka nikuinue, maana ninakupenda.
Kivue. Aha. Hey.
Watu wangu waangamia, taifa langu la Israeli, watu wangu wanasononeka, watu wangu wanateseka.
Watu wangu la Israeli, watu wangu wanasononeka. We.
Nataka nikuinue wewe, ukaokoe taifa langu wewe.
Oya, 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 oya.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe.
Aha. Aha. Nibebe, nibembeleze, nibebe.
E Yesu, unibebe, nichukue, unibebe, mikononi kwako niwe salama.
Salama. Eh bana, alikuwa Joback. Ukimwita Joshua utakuwa haujakosea zaidi.
Okay.
Eh bana, mambo ya leo yalikuwa ni mazito kidogo. Eh bana, tunasemaje sisi? Mambo ya UniAwards ni kivumbi. So till next time tutampata. Tunaweza tukamwita tena Bwana Joshua ama Bwana Joback aweze kututimulia mavumbi zaidi na zaidi kadri siku zinavyokwenda, au sio Bwana Joka Baddest?
Yeah. Bwana Joback lazima arudi kwa sababu anaambia soon anaachia ngoma yake EP.
EP
Mapema.
Kwa EP ikitoka tu lazima tuje kutisha kama kawaida.
ya ngoma tatu.
Au sio?
Ndio.
Bwana Joback, umetisha sana.
Yeah. Kabisa.
Shukran sana kutimba katika siku hii ya leo katika session yetu ya Journey of UniAwards.
Ndio.
Bwana, ulikuwa nami Crown Killer. Unaweza ukatembea page yangu ya Instagram, it's Crown, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na ndugu yangu hapa
Mimi naitwa Sultani wa Kizigua DC wa Ghetto Joka Baddest. Kwenye Instagram page yangu napatikana kama joka_baddest, TikTok _baddest Joka, Facebook, Twitter, kila sehemu napatikana hivyo.
kila sehemu.
Lakini pia nikusihi kabisa uendelee kusalia nasi kwa ajili ya taarifa zozote zinazohusiana na UniAwards msimu wa 6. Maana dirisha la usajili tayari limefunguliwa.
Limekwisha funguliwa. You guys are ready?
Kwa cha kufanya tu ni rahisi kabisa, tembelea katika tovuti yetu ni www.unimedia.co.tz. Utakuta fomu ya usajili, tunajisajili, alafu mambo yanakuwa shega.
Bwana Joback. Yeah, zaidi. Twende kazi Bwana Joback.
Yeah, bwana anaitwa Joback. Ukiingia katika Instagram unanipata kwa jina la Joback_tz.
Mitandao yote kwa kifupi. YouTube unanipata kwa Real Joback. Kazi zangu nyingi zipo kule, karibuni na wakaribisha mje kunisapoti. Tufike na sisi katika level zao, au mnasemaje?
Yeah, imeisha hiyo hakika.
Yes. Bwana, ulikuwa pamoja nasi, hatuna maneno mengi zaidi ya kusema. Asante sana na bye bye.
Bye bye.